MB Tiba Ministry, maisha na afya.
Yako ni chaneli ya MB Tiba Ministry. Leo nimekuletea somo linalosema adui watatu wa uhifadhi wa juisi na smoothie. Na hii ni kwa sababu nimekuwa nikiulizwa maswali mengi. Nimetengeneza ile smoothie yangu kwa ajili ya tiba, lakini nashangaa imejikuta imeshaharibika. Tatizo ni nini? Sasa leo nataka nikupe majibu ya maswali yako. Adui wa kwanza katika smoothie ama juisi tunasema ni hewa. Kwa hiyo ili kupambana na hii changamoto au hili tatizo, hakikisha unaweka mbali na hewa. Kwa mfano, hewa ya oksijeni katika juisi ama smoothie inaharakisha sana uharibifu wa vitamini na antioxidant ambazo zinapatikana humo. Kwa hiyo ukishatengeneza, hakikisha huyu adui unapambana naye kwa nguvu zozote, kwa gharama yoyote ile, ili tu uweze kutimiza lengo lako la kupata benefit au faida za hiyo juisi ama smoothie. Adui wa pili tunasema ni joto. Joto hili hili linaathiri na kuchochea uharibifu wa vitamini na antioxidant kwenye juisi yako. Kwa hiyo hakikisha unaweka mbali au unapambana na huyu adui ambaye anaharibu kile kitu ambacho umetarajia kukipata kutoka katika juisi yako au katika smoothie yako. Huyu ni adui mkubwa sana ambaye anaharibu hivyo vitamini kutoka kwenye juisi ama smoothie yako. Lakini adui wa tatu na wa mwisho tunasema ni mwanga. Mwanga tu. Mwanga. Mwanga huu unachochea ile uharibifu wa juisi au smoothie, zile virutubisho na antioxidant ambazo zinapatikana mle zinaharakisha sana reaction, na hivyo inaiharibu, inaondoa ubora, na kitu chochote kikitoka katika ubora wake manake kinakuwa hakina faida. Sasa nakula chakula kilichochacha, sijui unaona hali inavyokuwa. Kwanza haupati chochote, lakini pia unaharibu na unadhoofisha afya. Hao ni adui watatu wakubwa ambao wanaharibu na unatakiwa kupambana nao katika mchakato wako wa kutengeneza juisi ama smoothie, aidha kibiashara au kwa matumizi yako ya nyumbani, wewe na familia yako. Ukishawajua hawa adui, utajikuta haupati shida yoyote kabisa. Ambatana nami MB Tiba Ministry, maisha na afya.